Mimi ndio mhanga mkuu. Ndugu waandishi wa habari, kwa majina naitwa Benito Mwapinga, ni mwenyekiti wa Chadema wilaya ya Temeke. Mimi ndio mhanga mkuu wa hawa watu watatu waliopotea katika wilaya ya Temeke. Ndugu Jacob Mlai ni katibu wangu wa wilaya ya Temeke. Deodedes Soka ni katibu wangu wa Bavicha wilaya ya Temeke. Hivyo naomba kuujulisha umma wa Tanzania leo kwamba ndugu zangu nawalilia, na wahitaji ndugu zangu. Namuhitaji Deodedes Soka, namuhitaji katibu wangu Mlai, namuhitaji mwanachama wangu Frank Mbise. Eneo ambao wamechukuliwa ni eneo la Temeke na watu waliotenda matendo hayo wako Temeke. Niseme leo na ninamwambia Mafwele kwamba hatutakuwa na siku nyingi, nasi tutajikabidhi kwao, kwa sababu mojawapo ya mtu ambaye walikuwa wanamhitaji ni mwenyekiti wa wilaya wa Chadema ambaye ni mimi. Sasa mimi natoa wito kwao kwamba mimi sitasubiri mpaka waniteke. Mimi nitakwenda kwao wao wenyewe mchana kweupe, nikiwa nimeongozana na wanachama wangu. Nawaambia, nawapa siku 3 tu, kama watakuwa hawajaniteka, mimi mwenyewe na wanachama wangu tutakwenda kujikabidhi kwao. Tunajua eneo lao ni pale Chang'ombe, na hawa wote waliotajwa hapa tunawafahamu, kwa sababu nimekuwepo Temeke na nimekuwepo na polisi ya Temeke zaidi ya miaka 10. Kwa hiyo ndugu zangu wa Tanzania, ndugu waandishi wa habari, tambueni mimi ni mmoja wa mhanga na vile vile mimi ni mmoja wapo wanaonitafuta. Kwa hiyo jeshi la polisi, mimi nawaambia kuanzia leo niko tayari kwa chochote juu yenu, na muda sio mwingi mimi nitakuja kujikabidhi kwenu mchana kweupe. Nashukuruni sana ndugu waandishi wa habari, tuwashukuru sana kwa namna mlivyoitika. Asanteni sana.
Tuanze kwa kujitambulisha jina.
Okay. Kwa majina naitwa Deogratias John Chambala. Nami ni mhanga mmojawapo niliyopotelewa na ndugu. Niko hapa kusema kweli, sisi kama familia tunaumizwa na kitendo hiki cha utekaji kwa watu ambao hatujui makosa yao ni nini au walifanya nini mpaka wametekwa. Sisi kama familia tunajaribu kufuatilia na kutafuta ndugu yetu yuko wapi, mpaka sasa hivi hatujafanikiwa. Ndugu yetu alipotea tarehe 6 mwezi wa 7, mpaka leo hatujui, hatuna fununu zozote na hatuelewi ndugu yetu yuko wapi. Hivyo sisi kama familia tunaomba sana serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan iweze kushughulikia hili swala la vijana wetu wanaopotea hovyo hovyo pasipokuwa kujua au kufahamu wanapotea wanaenda wapi. Ndugu yetu anaitwa John Zakaria Chambala, mkazi wa Tanga, mfanyabiashara Mkonge. Hivyo sisi kama familia tunaumizwa sana na hichi kitendo. Tumeomba sana serikali iweze kushughulikia hili swala, kwa sababu sisi kama ndugu ambao tunapotelewa na ndugu zetu tunaumizwa sana na hichi kitendo. Na mpaka sasa sisi kama familia tunaendelea kutafuta ndugu yetu, mpaka sasa hivi hatujafanikiwa. Ndugu waandishi, tunachowaomba hizi taarifa muweze kuzifikisha mahali husika na wanatuelewa waweze kufanya hili jambo kwa kweli, ndugu zetu waweze kupatikana, kwa sababu tunaumizwa sana, tunaumizwa na hili swala. Ndugu waandishi, nawashukuruni sana. Nashukuru sana kwa hii taarifa, naomba ifike mahali husika tafadhali. Naam. Alipotea tarehe 6 mwezi wa 7. Hatujui alichukuliwa na nani, ila wakati anachukuliwa alikuwa yuko mazingira ya nyumbani, ametoka kazini muda wa jioni. Asante sana.
Deusdedith ni mwanangu.
Okay.
Majina anaitwa Cyprian Soka.
Pole bwana, jikaze jikaze, tuambie.
Leo ni mtoto wangu. Ndio naye tarehe 17. Tarehe 18 nilienda nyumbani nikaambiwa kuna mtu amempigia simu. Lakini nilivyochunguza mpaka tarehe 21 ambayo ni jana, nimeambiwa alitekwa na gari moja. Ila kuna taarifa nimepewa hapa sasa hivi. Taarifa inasema kwamba taarifa iliyopo ni kwamba watu wema wameitolea taarifa ndugu Soka atauawa usiku wa kabla ya saa 8 moja ya msitu mdogo kidogo uliopo kidogo nje ya Dar es Salaam. Anasema jopo la kuelekeza mkakati huo ni limetolewa na ZTO.
Taarifa umeipata kutoka chanzo gani?
Kuna ndugu yangu yuko ndio alinitumia hiyo taarifa.
Samahani, umesema wewe ni baba yake na Soka.
Na
Soka ni kijana wa namna gani ama ni mtoto wa namna gani tangu mdogo mpaka kufika hapa kabla ya kupotea?
ni mtoto kabla ya kupotea kulikuwa na matukio, yani matukio yake ya kukamatwa. Nikienda huwa ananiambia baba, usishughulike na mimi, wewe niache, kwa sababu napambania nchi yako.
Pole sana. Pengine nini neno lako kama mzazi sasa kwa serikali na mamlaka husika ambazo zinakusikiliza kwa sasa?
Watusaidie kumpata mwanao.
Fika saa 1 usiku kila nikimpigia simu akawa hapatikani. Nikajaribu kuwatafuta shemeji zangu nao wakaniambia na sisi tunampigia simu hapatikani. Wakawa wanafanya process ya kumtafuta, wakaenda vituo vitatu wakamkosa. Siku ya pili asubuhi nao tukaamkia wenyewe kumtafuta. Kila kituo tunachoenda tulimkosa. Kaniacha na mtoto mdogo, sina msaada wowote. Mwanangu anaumwa leo siku ya tatu sijapata dawa. Niko nahangaika mwenyewe, naye ndio msaada wangu. Sijui nani anisaidia, sijui nampataje. Nimehangaika kila kona sijampata. Mama Samia, waandishi wa habari na mwenyekiti wa Chadema, naomba mnisaidie kumtafuta mume wangu. Niko na mtoto mdogo, sijui naishi vipi, sijui nampataje, sijui mwanangu namlea vipi. Naomba mnisaidie, niko chini ya miguu yenu, naomba mnisaidie